Muulize hiyo saa toka sikuperform.
Eh?
Kama ningekuwa na demu nyingine si kama nimelala. Muulize. Unajua vitu zingine unaangalia facts. Kama ningelala juu ya demu nyingine singemguza huyu.
Guy, hadi unamtumia hiyo kitu yako.
Utamjua. Haya,
Eh?
Hapana.
tuambie huyu ni nani sasa?
Sasa hiyo si ni
Angalia kama ni goja goja
Ni
yako.
goja, hapana.
wewe, si ni picha yako, sura yako iko hapa.
Ah ah, usinishike, sio ni yako.
Hakuna picha. Mimi nijipige picha.
Tuelezee.
Guy, yani hadi unamtumia.
Si ndio hii sura hapa hivi, sura yako iko hapa.
Hiyo ni aibu unanionyesha mbele ya watu.
Na mtu wako. Sasa mimi unanishikia nini? Ongea na mtu wako huko.
Leta simu yangu basi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Leta simu yangu.
Bro, bro. Bro, acha na mimi bana. Sasa mimi nimefanya nini? Cheki. Ongea na mtu wako.
We, kuja umalizane na mimi.
Hapana.
Kuja hapa.
Ongea na mtu wako.
Ngoja kwanza nichukue simu.
Ongea na mtu wako.
Uchukue simu aje.
Ngoja kwanza.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kuja.
Kwani mko kimoja kwani?
Sasa tuko kimoja wapi na mmekuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye tukitoka hapo shule kutafutia mtoto shule.
Si ndio na
Sasa hizi si message amechukua hii simu ndiye akapata.
wewe leta simu yangu.
Eh?
Tulia, simu nitakupea.
Si ulete basi.
We kuja hapa tumalizane.
Tutulie.
Message zimetoka wapi?
Wewe shida yako hutaki kuelezea mtu wako hizi message zinatoka wapi?
Message zimetoka wapi?
Unashinda ukinisumbua ati ni mtu wa wenyewe.
Simu yako imetumika aje?
Wewe hebu mpigie.
Simu inatumika itumiki hii kitu yako kwani sijui?
Sasa tutashinda hapo tukiagu hivyo. Hebu mpigie.
Sijui kitu yako hii yenye imetumwa huko.
Anakuuliza swali kwani
Sinaijua. Unajua venye zinafanana aje?
Zinafanana. Ngoja ngoja, wewe hebu piga simu.
Unajua mtu anajuanga kitu yake venye inakaa.
yako ifanani na yangu.
Hata hii gari kuna ingine inakaa kama hii.
Hello. Sasa unaongea na Junior? Sijui uko wapi sahi. Oh, mwenye simu. Mwenye simu saa hii tu kuna issue imemtokea hapa. Kwani huwa ana nini? Huwa ana faint. Si nikuweke location basi ukimbie tu saa hii ufike hapa juu ni simu yake hata nimetumia kupigia juu ningekupigia na another number labda ungeamini. Sawa, si ukimbie mpaka hapa kwenye nimekuwekea location basi nikuwekea location saa hii. Sawa, chap chap basi tujue vile atakimbizwa OC.
Sasa hii story imekuwa ngori sana.
Tuongee.
Sasa
Unajua sasa bro, mimi hata nimetembea nimewafuata mpaka nimechoka. Si tutafutane tu nini, si tuangalie mahali tukae.
babes.
Tuongelee hii story basi.
Sawa, hata amechagua. Sasa unajua mimi nitafanya nini? Shika call huyo Jennifer. Tumalize hii kesi leo.
Ongea na mtu wako kwanza bro. Unajua sasa wewe umetuvuruga.
Hata yeye nimemsikiza, nimemwacha tupigie Jennifer tusikie.
Nimekwambia usinifuate.
Lazima hiyo lazima sasa leo. Hebu pigia Jennifer. Hapa si story ya kifua. Mpigie, ndio hiyo simu, wacha nikutolee namba.
Hebu nini kwanza, simamia hapa kamera ikuone.
Si umepata hizo vitu kwa WhatsApp?
Wewe simama tu hapo, acha asimame hapa.
Ah, ndio hiyo. Acha niweke data. Ashika mpigie.
Hebu kwanza utuambie kwa nini umekuwa unatudanganya.
Mimi sijadanganya wewe ngoja, hebu mpigie nani hapo kwanza.
Ongea na madamu wako, mwambie kwa nini.
Sasa apigiwe nini?
Akuje tujue huyo Jennifer ni nani.
Ni hata sitaki story yako.
So unataka kujifanya hujui Jennifer.
Na sijui, hebu mpigie. Mtashangaa sana mkipata ni mtu wenyewe, ni simu yangu imetumika.
Simu yako imetumika aje?
Sikia ati ni mtu wa wenyewe.
Wewe hebu mpigie.
Simu inatumika itumiki hii kitu yako kwani sijui?
Sasa tutashinda hapo tukiagu hivyo. Hebu mpigie.
Sijui kitu yako hii yenye imetumwa huko.
Anakuuliza swali kwani
Sinaijua. Unajua venye zinafanana aje?
Zinafanana. Ngoja ngoja, wewe hebu piga simu.
Unajua mtu anajuanga kitu yake venye inakaa.
yako ifanani na yangu.
Hata hii gari kuna ingine inakaa kama hii. Hebu si mpigie.
Mbona unakaa una tense tense? Ukuje usimame huku basi.
Sinataka kumkaribia.
Hapana, sitaki stori zako.
Hataki kuanza, ni wewe unamsumbua.
Nataka huyo madama akuja hapa.
Ni wewe unamsumbua, tungekuwa hata tushasoti hii kesi. Tutulie basi tu nini? Tuongeleshane, ndo nakuuliza maswali pia. Madamu amekuwa anakuuliza maswali mzuri sana hapa. Hata kichwani nimekuwa nimefurahi nayo maswali. Wewe umesema huyu Jennifer ni nani kwako? Juu unashinda kusema tu mcall sijui ni mtu wa wenyewe.
Ni sijasema mimi nataka hii story iishie hapa. Juu mimi naruka, nataka mconfirm kweli yeye akipatikana, akipatikana aseme ananijuaje.
So unaruka.
Hivyo tu. Tuende na my dear mahali kwa tunaenda.
Imagine tena ati anakujua aje na uko na namba yake na kwani hizi picha ni za nani?
Hakuna mali naenda na wewe.
In fact nafaa niingie job saa 8 na unaona masaa bado inakaribia.
Ni wewe unafanya kesi kwa ngumu. Hutaki kutuambia Jennifer ni nani.
Sasa si tumalize. Si ndio si
Tumepata mpaka evidence hizi picha ni za nani, hii sura ni ya nani.
Sini yake.
The same image yako iko kwa nini, kwa inbox yake yenye
Wewe ni mtu deal na simu na makamera, si unajua kuna editing.
So ni wewe umeedit hii message.
Kuna AI, si mimi.
Si wewe na simu ni yako.
Na simu ni yako.
Sikuwa nayo, si hata yeye mwenyewe amekubali.
Huwezi peleka simu kwa fundi na fundi atumie simu yako. Umepelekea fundi kutumia simu ama kutengeneza simu?
Hebu fanya hivyo nakwambia hiyo story ishe.
Hebu niambie madamu, unataka tufanye nini?
Nataka huyo madamu akuja hapa, nataka kumjua nijue nini inaendelea katikati yake na yeye.
Basi.
Before that, nataka mimi wewe mwenyewe uconfess. Juu obvious wewe mwenyewe unajua kitu inaendelea.
Mimi nimeruka hiyo story.
Hata tukimuita hapa, unajua kitu inaendelea.
Mimi sijui na nashinda nikisema sijui na usiniulize tena. Nimekuambia vizuri sijui ni nani na sijui nani alitumia hii simu. Na ndio nilikuwa nimeshuku story ya kupea simu from the word go. Unaona sasa ile ngori imeleta. Angalia hata simu yako iko na AI.
Ndio sababu ulikuwa unaficha. Ulitoa katululu, baadaye ukatoa hii. Si ulikuwa unaficha?
Kwa nini utoe katululu?
Hapana, si mimi nilitoa simu zangu zote.
Tukipatana ndio utoe hii. Alafu tena after kutoa hii unasema oh sijui ndio imetoka kwa fundi.
Hebu fanya hivyo bwana. Si anataka kumuona.
Mimi nakumbuka vizuri umeniambia tukiwa sanitization umeniambia.
Hata mimi naweza furahi sana nikiona huyo Jennifer. Hata mimi naweza furahi sana nikimuona. Hebu toa.
So kwa hivyo unataka kujifanya hujui Jennifer.
Si ati najifanya sijui.
Acha nimpigie.
Labda ni wetu akapotea sijui.
Bro, mbona uchiti na uko na mrembo mzuri hivi?
Hapana, wewe hebu piga simu wewe.
Uko na mali mzuri kai.
Wewe ni kama yaani uko sure si wewe amekuletea hizi vitu story zote?
Aje na tulikuwa na wewe.
Mnaweza panga tupatane umwambie
Tunapanga aje? Simu ndio hii uliona kila kitu.
Mimi namwambia si upige huyo Jennifer akuje tumuulize ni aje.
Tulipanga nini?
Jennifer ndampigia. Unajua sasa hii ni kazi yangu, ni mimi napanga vile inaenda.
Ah, basi fanya hivyo. Sasa unapanga na umeshaharibu. Hebu mpigie.
Mimi sijaribu. Ama madam, mimi kuna makosa nimefanya?
Hakuna, hata umefanya vizuri nikajua ni yeye ni nani.
Na ulikuwa unanijua.
Sikuwa nakujua. Sasa hii maneno ya kuchiti nilikuwa najua, kama si yeye ningejuaje?
Na si ndio nataka tumalize hiyo story tujue ni ama ni kuchita ama ni aje.
Ni sawa. Acha tumalize. Na unajua tukitoka hapa naenda kupack na kuacha na huyo Jennifer wako.
Ampigie.
So bro, unaharibu ndoa yako na side chick.
Ampigie. Sasa umeanza kuwa anaitwa counselor.
Si counselor.
Wewe fanya hivyo unaambiwa. Mpigie huyo Jennifer akuje. Kama akuji tuende mahali atasema tuende. Kama either.
Sawa. Acha nipigie Jennifer.
Lakini usisahau unakupenda.
Ukipenda mtu huwezi mchiti.
Napenda kusema mtu ana cheat, cheat ndio kufanya.
Na kwani nini umefanya?
Kuna hizi. Mtu ametumia tu simu yangu vibaya. Ama ni shetani tu.
Na usinifuate sababu ile kitu nitakufanyia wewe utaamini.
Unajua wacha vitisho. Wewe unacheza na shetani. Shetani huingilia mahali anaona pazuri ndio yeye huingilia.
Sio umeanza kusingizia shetani.
Kwani nani mtu wa vitu mbaya mbaya si ni shetani?
Hakuna siku shetani atakuja achukue simu achat. Unajua mnafikanga mahali.
Anaingiaga mtu kama wewe venye amekuingia kama wewe umetusimamisha tukiwa na roho safi tukiwa na nini.
Si mimi. Si mimi. Huyo shetani amekuingia wewe, ukaenda ukachukua side chick, ukaacha bibi.
Yeye ndiye ameniingia nikakupea simu.
Ukaacha bibi kwa nyumba.
Hapana. Hiyo jua hata saa ingine Mungu ataka kwenda ndio tukae kae. Muulize.
Director wangu, kwani siku hizi shetani huwa ana text? Juu unajua watu wakipatikana na makosa wanasema shetani ndiye ame.
Sisi anaingia kwa mtu kama wewe ana text.
Si mtu kama mimi, mtu kama wewe.
Si ameingia kwa wewe sasa ukanisimamisha ukanitisha simu. Sasa umeharibu relationship yangu na ude na venye maze. Kumbuka hata jana venye tumeshinda vizuri.
Acha nipigie ude mimi nimalize hii kesi.
Chiki venye tumechangamka asubuhi kupeleka katu hivi tukume na raha.
Kumbe una cheat.
Vitu kama usiangalie tu vitu mbaya mbaya, angalia hata zile vitu mzuri mzuri.
Hebu tuwekee credit kwa hii simu tu nini credit tu nini tuweze kupiga tu na the same simu yako ndio.
Ni credit na buy ama ni data, si ni namba, si ni kwa WhatsApp.
Bye basi.
Harakisha, kuna mahali naenda.
Wewe
Harakisha.
Sasa umeona umefanya hadi abadilishe sauti, sasa unaniongeleshaje? Nikakuwa historia yote ni uongo.
umechukua simu. Umechukua simu umechati na
Ngoja kwanza,
Uongo
unadanganyia shetani.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ya nini? Hapana.
Unajua kuna vitu zingine unafaa kuset.
We eka credit, eka credit tumalizane na hii
Weka credit.
Sasa cheki venye aniongelesha na kifua.
mambo. Nachelewa.
Nakuuliza na ukipata goja goja
Weka bundles ama uweke credit.
Weka credit.
goja kwanza nikuulize.
Kwanza umetusimamisha sana huku hata mimi miguu imechoka.
Ngoja kwanza nijue kitu moja. Sasa venye unaniongelesha na kifua hivyo nikakuwa ni uongo hii story yote.
Si nitaomba msamaha. Utajua.
Uongo gani? Na ndio hizi hapa nudes ametumana.
Basi wacha kutoa kifua kwanza.
Si ametumana nudes hapa.
Naona nudes ndio hizo.
Sasa yeye mimi nimeshaitumia.
Ushaitumia naye? Kuna kitu umepata hapa?
Si wewe. Nunua hiyo data teke teke ama kama ni bando. Kwani huyu Jennifer kona nini bro na uko na kuna msichana mzuri hapa.
Shika ndio hiyo bundle.
Imagine. Hmm? Hivi niko hivi, mali safi hivi.
Sasa mbona mnasema kwa nini mbona mnaniaccuse kitu na mjajua kweli kama ni mimi?
Unatoka nje.
Wewe ni mwanaume buda. Wewe usaidiange mwanaume mwenzako na simu.
Shh, tutulie kwanza. Sitaki asikie conversation iko hapa.
Sasa pigia huyo Jennifer. Hata nitoka toke ndio useme nimemwambia asiseme ni mimi.
Usiende mahali bro, unajua unaweza fanya hivyo ukimbie.
Ai, si niache mtu wangu.
Mtu wako ukiwa na masaidi chiki kwa simu. Hello. Sasa unaongea na Junior, sijui uko wapi sahi. Oh, mwenye simu. Mwenye simu saa hii tu kuna issue imemtokea hapa. Kwani huwa na nini? Huwa na faint. Si nikuweke location basi ukimbie tu saa hii ufike hapa juu ni simu yake hata nimetumia kupigia juu ningekupigia na another number labda ungeamini. Sawa, si ukimbie mpaka hapa kwenye nimekuwekea location basi nikuwekea location saa hii. Sawa, chap chap basi tujue vile atakimbizwa OC. Haya.
Amedai hapo. Umempata?
Imagine tena nashika. Imagine director ana receive simu ananiita babe. Kumaanisha kumbe kuna vile una tu nini. Mbona anaitana babe akisha receive simu yako? Tuambie mbona na nini?
Si maybe mwenye alikuwa anatumia anafikiria ni yeye bado.
Alafu simu yako tena umeweka sauti chini, hata ukiweka loud haisikiki. Kuna vitu mingi, hebu tuambie ni vitu gapi yenye mtu anazificha.
Kasimu si nimekuambia ilikuwa nimepeleka kwa fundi.
Si hata simu ikiwa kwa fundi, ikitoka kwa fundi ukiweka loud.
Na imekaa kaa hata huyo ameisahau.
Ukiweka loud inafaa isikike. Mbona najaribu kufinya loud ifanye?
Ndio akipigiwa nisisikie.
Nitafurahia ukikubali hiyo story.
Hebu tuambie aka mtu umekakula muda gani? Unajua mnaweza ongea na bibi yako muongeleshane, msameheane. Watu huelewana, si ndio?
Mm.
Lakini mbona hutaki kuwa open?
Anapingana kabisa. Na itajulikana tu.
Si ndio nataka huo. Si mimi ndio nimekupatia namba roho safi. Juu nataka hii kesi iishe leo. Nienda home na mtu wangu vizuri.
Ah ah, sitaki unishike.
Kama tuna kesi.
Usijaribu kunishika.
Hiyo kadi tu bado mimi najua itaisha. Ukishajua si hivyo iko. Na tuende mahali kwa tunaenda na tuendelee na life yetu venye kwa tunaendelea sasa.
Mwambie Friday ulilala wapi? Hiyo ndio swali hata mimi unajua ndio jibu.
Si anajua nilikuwa wira.
Ulikuwa wera. Kwani hizo message alikuwa na chat akiwa kazi?
Na mbona hukuleta pesa? Mbona
Unajua bro,
Story ya biashara.
hukuleta pesa?
unajua umedanganyia shetani vitu mingi sana.
Ulikuwa wera, mbona hukuleta pesa? Ndio huyo mwingine.
Usiende mbali, ongelelea tu hapa tusikie ni nani.
Ah, Mr. DJ. Kwanza nitakushtua bado niko kwa nini? Ndio ndakushtua. Angalia usiseme tena ni mwingine.
Unajua unaweza tudanganya hata mimi sikuamini sasa. Imagine ni first time kupatana na wewe lakini sikuamini.
Lakini juu. Ah.
Yaani siku hizi mmeamua tu sasa ukifanya makosa unasema ni shetani. Shetani ndiye ameamua.
Vitu zote mbaya mbaya ni nani hufanya?
Na siku moja ukuje upate wewe shetani yako mbinguni.
Ngoja nikuulize, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Na si wewe ndio unakubali shetani kukuingia.
Na wewe ni Mkristo? Na si tunataka kwanza nilibadilisha church naendaga ya kinao. Yaani imagine unajitolea hiyo yote. Na mimi ndo mwanaume.
Hebu tuende hivi. Huyu side chick wako nimemwekea nini? Nimemwekea live location, kuna place nataka tupatane hapo na yeye.
Wacha kusema side chick yangu. Tunaenda kuprove ama ni side chick yangu.
Ni labda ni side chick wako, unajua mimi sijui.
Nimemwekea live location so anaweza live itamuonyesha kwenye tunaenda. Nataka tuende tuongeleshane na yeye mahali hapa. At least mahali penye kuna Nimemwekea na
Umemwekea na simu yangu ama? Oh, yeah. Ni simu yangu.
Ni simu yako imeweka location, imeonyesha nafuata simu yako sasa. Eh, mbona hutaki tu kusema ukweli story tu tuachane na. Sema ukweli, unajua unaweza sema ukweli.
Si nime si ndio mbona nimetoa simu?
Mtu wako tu tuka.
Mbona nimekwambia pigia huyo mnasema Jennifer sijui ni nani? Hata mimi nimjue. Ndio nijue ni aje inakuja inahusiana na simu yangu.
So umekataa kabisa hujui hii mambo. Hujui hii story inatoka wapi na inaelekea wapi. Kwani huyu mtu wako nikuulize, huwa mnapelekana aje kwa nyumba? Uniambie. Kwa nyumba wanafanya kila kitu ama hajawahi? Unajua umeniambia ni wewe una nini unafanya kila kitu. Yeye anafanyanga shopping kwa nyumba.
Akienda shopping pesa inakuanga yangu. Nakuanga nimempea pesa niende shopping.
Ni yeye unakwanga umempea do.
Eh. Unajua hajai nionyesha kama ana cheat.
Twende hivi bro, hapa na uone hapa kuna maji, kuna matope.
Unajua sijui umemwekea location gani?
Nimemwekea live location, unajua live location inafuatanga simu kwenye inaenda. Unajua current ndio itamule current ndio inapeananga.
Oh, muulize mahali anaishi. Unajua mimi sijui ni mgani unasema.
Nimemwekea location nikaona inasoma kitu kama 10 minutes kufika, si mbali.
Oh.
So mbona ufanyie hivi bro na vile hii machine bro? Wewe ni bibi yako akiwa mrembo sana.
Sasa ni nini nimefanya? Goja goja, wewe unaniaccuse ni nini nimefanya?
Bro, mimi nimepata evidence kwa simu.
Gani? Ya nini? Yaani evidence ya
Nimepata exactly una cheat. Si eti ni kitu ati ni unasingiziwa ama unaekelewa.
hadi unafanya nikushuku. Wewe ni mwanaume kweli? Ama niulize director wako.
Ningoje tu tafadhali usiende. Namalizia. Nimalizie kitu nafanya hapa hivi nikuje niongee na wewe kidogo.
Director, huyu mtu wenyu ni mwanaume kamili kweli? Juu ananiaccuse kitu mimi sielewi.
Director, fanya hivi.
Hii ndio kusanitize ama ni kuharibu?
Fanya hivi.
Ngoja kwanza ataniulize.
Guys, thank you so much for the love and support.
Hii ni kusanitize ama ni kuharibu?
Wacha tukatie hapo kwanza sababu tunaona pia kuna some of the commotions hapa. Tujue ni gani. Akifika hivi mi ni nani? Niwaletee kwa kamera muonane na yeye. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama. Na kama ni usiku lala salama. And make sure kama una watch kama huja subscribe, make sure hiyo notification bell umeiweka on ndo nikiweza kuweka any video ama any update unanipata kwa wakati, si ndio? Bye bye.